Okay, mambo vipi? I just want to give you some tips kuhusiana na masuala mazima ya mastering ya beat kidogo. Unajua sometimes unaweza ukapiga beat alafu ikawa imejaa, lakini ikawa kwenye upande wa mastering kule ina clip kama hivi. You see? See? Sasa kama ina clip, utakachokifanya wewe utaanza kupunguza biti na nini na nini, lakini kumbuka ukipunguza biti, riski kubwa unakwenda kuipata ni ile ya kupoteza ile bouncing ya biti yako, ule ujazo wa biti yako lazima upungue. So ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwa haraka haraka? Kwa sababu sometimes we don't need to do much things on mastering. Fanya muziki wako uwe simple and clear and you get the big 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 result, okay? So nini ambacho unafanya? Tumia soft clipper. Sawa, hiyo hapo. Kama umepiga biti yako na imeshine vizuri na ukianza kupunguza punguza, that means beat yako itakuwa inoki, itakuwa haina ile punch ambayo maybe wewe ulikuwa unaitaka. Sasa nini cha kufanya? Go to the setting, enda kwenye plugins, chagua hii plugin inaitwa Soft Clipper, okay? You see that one, Soft Clipper. Then baada hapo click, ikifunguka iache kama ilivyo, usifanye kitu chochote kile, eh? Usifanye kitu chochote, then angalia kwenye upande wa mastering, mita zetu zitakuwa tayari zimeshajilevel zenyewe. See? Nikitoa naiwasha, so sometimes unaweza ukatumia hii, unaweza ukatumia tu hii, then labda maybe ukaja ukaongezea EQ kidogo kwa ajili ya kuhakikisha labda kama kick na bass as knock, ukaboost kidogo vitu vyako, ukakata kidogo frequency za mid na nini. See? You see? Na ukatoa biti yako bila kuwa na matatizo yoyote. So sometimes kama biti imejaa vizuri na ukazidi kuongeza vitu katika mastering, unajua nini kitakachofuata? Kuna vitu vinaitwa distortion. Hicho ndio utakachokipata katika biti yako. So make things go easy and a big result coming on your beat. Make sure tu vitu vidogo vidogo kama hivyo na kuona kama producer. Yeah, so sometimes una click sijui limit sijui nini na nini na nini. Kwa siku upate mziki mzuri na unashindwa kuelewa ni wapi unakuwa una fail. So hiyo ndio tips ambayo nimeamua nikupe ndugu yangu. Make sure una subscribe, una comment, ku like na kushare kama imekusaidia. Naona hii ni konki zaidi, bas talent. Mpe hata likes ndugu yangu, tia comment za kutosha. See you at the next video. Peace and ciao.